Sababu mashia ndio waiba vitu vya Kaaba. Mwajua nyinyi katika historia walikuja wakaiba Al-Hajar Al-Aswad miaka 20. Al-Ubaidiyun walikuja wakaua wakachinja mahujaji, kisha wakaichukua Hajar Al-Aswad wakakaa nayo miaka 20. Mashia hao. Wallahi watu hawana shukrani, lakini nyinyi mngetawaliwa na mashia katika ile nchi, sijui hata ingelikuwaje. Yani sasa hivi kuna watu wasema mwachelewa, rusheni mabomu Saudia. Tena mmoja azungumza kwenye video wazi, mshia asema tena Al-Kaaba ndo tutakaipigwe. Hao alafu waje kumwona mtu akwambia Waislamu twagawanywa. Twagawanywa na nani? Sisi na mashia. Ni kama wasema nini, Waislamu na Mayahudi twagawanywa. Hakuna tofauti ya Myahudi na Mshia na Mnasara, wote hawa kullu wahid. Allahumma ahlik adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min baini aydihim salimin. Wewe umekujiwa na jege ndani ya nyumba yako, mkuja wezi grupu mbili, Kuzacha na the 40 Thieves, wamekuja wataka kukuvamia wewe. Wakifika wampatana wao kwa wao, kila mmoja asema hapa nitaiba mimi, hapa nitaiba mimi. Wakaanza kupigana mapanga, eti wonkete mimi niko na hawa. Akili yako nzima, wote waizi hawa. Wewe funga chumba nyumba yako vizuri, kisha ukalale huku watungulia wangapi wankufa. Alhamdulillah, kesho tena endeleeni kuuana. Wewe omba Mungu tu, ya Rabbi, endeleeni hivyo hivyo, mshughulishane nyinyi kwa nyinyi, na uombe Allah subhanahu wa ta'ala awasalimishe ndugu zako. Lakini kuna watu vichwa vyao vibovu. Bid'a bwana, bid'a. Ukiwa katika bid'a utakuwa ahmaq, ukiwa katika bid'a utakuwa mpumbavu, wabebwa na feelings. Oha, ndugu zetu, ndugu zako wewe, sisi tu ndugu zetu, hakuna undugu wote uliko baina yetu sisi na mashia. Watu wanaowatusi masahaba Mtume Muhammad sallam na kuwakufurisha, vipi atakuwa ndugu yako? Wewe wasahau haraka sana. Kuna watu wasahau haraka sana. Ni juzi wameuawa zaidi ya milioni 1.5 katika Sunniyin Suria kupitia serikali ya Iran. Yemen wameua zaidi ya 800,000 Sunniyin, serikali hii moja. Iraq wapiga idadi zaidi ya milioni 3, zaidi ya mnaona tena feni zile zimewashwa, sijui nani kwa nyuma kule. Kuna watu wafanyaje watu kule, sio usikize darasa hapa mbele. Eshi sawun warana walala. Kuna mtu alala wazima zifa hapa, si lodging hapa. Sije msikiti hapa washafeni tatu sijui nini, jamaa walala tu kule. Waambie si lodging hapa, tafute lodging kule wakalale. Kwa utaona kuna Waislamu leo watekwa na hisia tu, wasahau haraka sana. Wairaki Sunniyin zaidi ya milioni 3 wameuawa kutoka vile vita vya Saddam Hussein alipouawa mpaka leo. Lebanon, zungumza hadith wala haraj. Na wewe zungumza mmoja mmoja katika nchi za Kiislamu, angalia ni watu wangapi wameuawa na serikali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala, subhana Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nafasi kisha akawakamata. Sasa amewageuzia wao kwa wao, wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun, kwa dhulma walizozifanya. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, usione Allah ameghafilika kwa yale wanaofanya madhalimu, yuona kila kitu. Ikifika wakati wake munasib atawateremshia. Falhamdulillah, alhamdulillah, nas'al Allah an yuhlikahum, Allah azidi kuangamiza hawa na hawa kullum, sisi tubaki salama inshallah. Ndugu zetu Allah awasalimishe kule.